Kichwa Manchester United, unajua the last time Everton walitupiga wakiwa 10 man.
Yes.
But unaona this time, hiyo time hatukuwa na Carrick, wako 11, tuko 11, tunataka complete team.
Wako 11.
Hatutaki kuwapiga wakiwa 10 ikue oh ati walifunga juu walikuwa 10.
Waanze kusema ati venye Chelsea walikuwa 10.
So if you look at that kikosi, midfield wake, Bruno and Casemiro and Kobbie, a perfect combination, all right? Defense having fresh blood, Leny Yoro and experienced Harry Maguire, akiwa na Luke Shaw na Diogo, hapo ni ukuta, and then fantastic Senne Lammens, all right?
Nasikia kuna Simon kutoka Kakamega amesema nataka kuongea na wewe.
Anasemaje? Weka Simon kwanza.
Simon, tuko na Katela hapa, Katela Macy, Queen of the Mic, pamoja na Alan Nzuki. Tunapiga shughuli ahead of Everton versus Manchester. Simon, kama unatusikia, uko vipi? Habari ya Kakamega?
Niko salama sana.
Kakamega nasikia weekend ilikuwa ni matawi, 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 matawi. Sisi ni nani?
Sisi ndio Sifuna, hatutoroki.
Umesema leo Everton na Man U, Sifuna atakuwa wapi?
Naona hapa Manchester wako na kikosi mzuri, pia Everton wako na kikosi mzuri.
Unasema aje? Sababu unaona Everton wako na striker pale mbele, kuna Barry, Ndiaye, Dewsbury na Armstrong. Na ukiangalia Man U kuna Mbeumo, Fernandes, Cunha, Diallo. Nani atafunga bao ya kwanza hii first half?
First half ni unajua mimi ni shabiki ule mwenye Cunha aliharibia siku.
Katelo anamaanisha nini?
Arsenali.
Sasa hivi endelee.
Mimi ni ule shabiki wa Arsenal ule mwenye Cunha aliharibia kazi,
Ai, ai, pole.
lakini hatukufi moyo, bado ligi ni yetu.
Ligi ni yenyu kama Arsenal, sio?
Kama Arsenal.
So kwa hivyo leo mnaombea Man U wapigwe. Unajua uko na Katela, Queen of the Mic in the house, yeye ni shabiki wa Man U na anakusikia. Ungependa kumwambia nini?
Hapo sasa mimi naweza mwambia wajikaza, wako na kikosi mzuri, lakini pia Everton nao wakumbuke Everton washawafanyia ile kitu mara ya kwanza.
So kwa hivyo leo watakuwa anakuja kuthibitisha ama kuverify
Wako kitambo na msumari mmoja Everton.
kabisa, si ndio? Kwa first half una predict mabao itakuwa vipi kwa maoni yako?
First half itaisha draw. Timu zote ni kubwa na tena ni kali.
Umesema so ni draw first half.
First half draw, alafu second half komboa ufe moja moja mtungi.
Umesema moja mtungi na itakuwa ni bao ya Barry wa Everton. Bro, wenyewe unatakia Man U mabaya sana. But of course Samuel, asante sana pahali ulipo. Najua utakuwa unategea pia watch hii mechi kwenye Radio 47, si ndio?
Ya lazima.
Arocho na Kakazema kwa ile pande nyingine. Niko na Alan Nzuki. Nzuki anasema yeye ni shabiki ya Arsenal kama wewe.
Karibu chini champe bana.
Ah, usidanganywe, usidanganywe.
Asante sana. Asante Simon kutoka kule Kakamega. Tunashukuru sana kwa kuweza kuchangia. Remember 0795 045 864 ndio namba unaweza tupigia. Swali ni Everton na Manchester United EPL. Nani atapiga mwingine? Kumbuka that game we are broadcasting it live on Radio 47 starting from 11 p.m. Kakazema pamoja na ndugu yangu Fred Arocho kwa ile pande nyingine. Sisi tuko pande ya TV. Hapa ni sisi ni watu TV tu, na Alan Nzuki pamoja na Katela Macy. Nzuki, umesikia shabiki wa Arsenal. He has said of course they don't wish the best for Katela Macy together with Mbeumo. But at Hill Dickinson, Everton are not pushovers.
Not even at Hill Dickinson. Everton against Manchester United. Everyone who watches football anajua hakuna game rahisi hapo. And it is written in the stars. Chelsea already drew. Aston Villa already dropped points. There is no way Manchester United can take advantage. They do not know how to take advantage. Kasirika. Lakini ni ukweli.
Unajua, you're talking as if we still have Amorim here.
Ah ah. Najua nini? Ah ah.
We have Michael Carrick, who understands the culture of Manchester United. I think you've seen, ever since Michael Carrick ame come through, wewe umeona.
Game ngapi?
Hiyo hata si lazima niongee, umeona.
Game ngapi?
Tuko unbeaten game ngapi?
Game ngapi?
Tumedraw game moja peke yake, I think. Unajua, tunawapiga.
Also,
We are the only team tumepiga Liverpool, tumepiga Chelsea, tumepiga Man City.
Exactly.
Unaona? So this, what is Everton when it comes to Manchester?
But that tuko hapa.
Tuwekelee sahi.
Tuko hapa.
Wekeni do hii mdomo mdomo mnasemanga.
Bling, bling.
Hawa wangwana midomo tu ndo napenda kuongea sana.
Yana jua mali si upatana.
Put your money where your mouth is. Your mouth where your money is. Weka saa hii, nipatieni do. Mimi ndo referee, mimi ndo niko na VAR. Nipatieni do saa hii. Kama unatoa thao, kama unatoa thao.
Najua mali si upatana.
Hakuna kupatana.
Hiyo bet kuna mahali tu. Kuna mahali
Hakuna. Najua watu wa Alfakir wanakuwa. Alfakir najua I know penye unaenda sasa baadaye watakuwa wamewatch. Of course they are listening and also they are watching TV47 at the same time in terms of time analysis of this particular show. Remember you can be part of it. Facebook najua tutakuwa tunaangalia maoni yenu baadaye. WhatsApp pia najua nitakuwa nasukumiwa all your feedback coming through about Everton versus Manchester United game coming to you live here on Radio 47. And of course here sisi hapa tunakupigia shughuli ya analysis, tunakupatia platform ya una watch, unaongelesha, una watch, unaongea na watu, una watch, unatuma ujumbe, tunaweka live, una watch, ni mambo ni live. Yani tunakupatia leo, I was about to kusema ile, sitaki kusema ni 3 S, hiyo jina nyingine siwezi sema.
Hey.
JJ, habari yako?
Sana bro, vipi?
Salama sana. Karibu TV47. Kumbuka pia tuko pamoja na Radio 47 ambayo itakuwa inakupeperushia Everton versus Manchester United live.
Mhm.
Niko na Katela na niko pia na Alan Zuki.
Mhm.
Uko wapi mtu wangu jezi?
Mimi niko Mlolongo bro, niko Mlolongo tu tumetulia.
Mlolongo kuna vumbi, mvua ama kama sisi huku Nairobi?
Ukiona Mlolongo mvua imenyesha ujue kwamba wameachilia kamote kidogo.
Nasikia ikinyesha huko mnatembea na boat.
Hata nimetoka kuzitoa saizi ziko nje ya mlango.
Buda, nitapigia simu huyo gavana wenyu wa Vinya. Sasa tuambie, wewe ni shabiki wa timu gani? Which team do you support in the English Premier League?
Bro, the Red Devil. Kwa si utulie.
Wewe na Katela muko WhatsApp group moja?
We, hata usiseme.
Sitasema basi. Wewe sema sasa, niambie. Kwa maoni yako unaona hiyo game unaona itaendaje?
Sasa umejua vijana wa Everton last walitufanya madhara wengine mbaya sana, yani vibaya sana. Wanatupiga je wakiwa na red card. Eh?
Imagine wako 10 man.
Sasa si leo ni ile kitu unaambiwanga ile kichapo ya umbwa ya nguruwe ikiingia msikitini.
Na wako kwao nyumbani brother. Unafikiria tu msara.
Haijalishi, saizi Man U sio ile bro, saizi Man U imeiva inawaka.
Umesema huyu si Amorim.
Ai, huyo si Amorim mwenye alikuwa anasema Amadi haezi nani Maina haezi cheza na Bruno kwa nini moja. Huyu ni mwingine, huyu anaweka Mainoo na anaweka Bruno at the same time.
Umesema hakuna kipara Ten Hag hapa.
Bro, leo mimi acha nikwambie ukweli, tukipatana kesho nitapiga tena simu Radio 47. Kesho mabao ni tuchezee tatu hapo.
Yes. Ucheze tatu.
Pointi tatu, pointi tatu, mabao tatu.
3 goals, 3-0, 3 points.
Hapo.
Buda, uko
Hatutaki kujua tuko kwao, wako kwao, wako nje, wako ndani, sisi tunafyeka mtu leo.
umesema nyasi ni green pande zote, whether home and away.
Alafu si umejua nani lazima afunge bao. Hiyo naye nakuashua.
Nani huyo?
Believe me not, Mbeumo lazima atafunga na Cunha atafunga bao. Believe me not.
Ai, niko na Katela hapa. Niko na Katela na Alan.
Ambia Katela atulie, ile dansi ya Cunha lazima ichezwe leo kidogo huko Everton. Asisikie vibaya, tulifanyia Arsenal ile kitu.
Si ndio? Najua kina Alan na Katela anaweza taka kuuliza swali. Wacha wakuulize Katela, huyu ni shabiki hapana. Wacha Nzuki akuulize swali.
Nakuuliza mbona uko sure?
Nzuki, hebu niulize swali. Naulize swali rahisi, usiulize swali ngumu sana.
Mbona uko sure mnashinda? Nakuuliza mbona uko sure? Mbona uko sure mnashinda?
Bro, ushaenda kukatia demu na umejua demu anakuanga wako.
Pewa mbili na utume paybill. Pewa mbili utume paybill.
Ai, ehe. Na unajua aje Mbeumo atafunga ama Cunha?
Ushaenda kukatia demu na unajua demu anakuanga demu wako.
Una uhakika gani? Ameenda.
Lazima tushinde. Lazima tushinde.
Lazima mshinde.
Yeah.
Umesema Everton ni dem ambaye amejipa.
Everton ni demu amejipatia kwa nini? Everton ni demu amejipatia kwa nini? Kwa Manchester United.
Yani nyinyi tu mko tu hapa tu. Alilililili, mkisonga tu mkipiga tukienda.
Ai mazee, lakini acha nikwambie ukweli. Ukiangalia Man U mahali penye tumetoka na penye tuko saa hii ni neema tu ya Mwenyezi Mungu.
Ni moto. Bro, Bro yenyewe sawa.
Ambia huyo asidi wa Manchester United, huyo mwenye ako kando yako, eh?
Anaitwa Katela Messi, Queen of the Mic.
Katel.
Ni aje?
Ukoje?
Niko fresh, wewe?
Mimi niko poa. Unajua hizi vitu huwa zina happen.
Huwa zina happen ukweli?
Huwa zina happen. Sasa hivi tunaona hatuwezi kaa bila power, ana power sasa hizi mwenye alikuwa
Tunawaambia leo lazima Everton watoe ndani.
Everton wakubali tu. Lazima vitambi za watu leo zinateremka.
Wanatoa ndani mapema. Vile inafaa.
Weka mawe. Hatuwezi kaa bila power. Asante sana.
Leo sisi ndio tuko na power na mimi ndio Sifuna.
Bas.
Sawa bro, wacha Mungu asaidie nyinyi mkuwe na wakati mwema.
Tegea kwenye Radio 47 pia wewe uko na nifurahishe.
Na by then nikufurahishe. In my life, this is the first time kupiga simu ikaingia kwa radio na nikasikika nimeongea Kenya kwa radio, na bado mimi ni comedian, huwa nafanya comedy pia.
Yes. Asante, uko na power.
But nishai kutana na Dr. Ofweneke kitambo kidogo, but mimi sijaonekana kwa radio ama yani, hey, we Mungu wangu, Mungu ni mwema.
Dalili ya mvua ni mawingu. Well done, congratulations.
Na by the way, hii suti umevaa ni how much?
Ah, wewe.
Hey.
Ah, ni pesa kidogo tu unaweza afford ndugu yangu.
Sawa.
Asante sana my suit. Thank you very much for the compliment. Ni suti ambayo Katela Messi alichagua, mimi nikavaa. Na usiulize kwa nini alichagua na alichagua wapi. Of course.
Usinitoe soko tafadhali.
Manucho, Manucho pole.
Manucho is watching.
Tony, pride comes before a fall.
Hapa tuko kwenye yes.
Unaona venye leo anajisikia wote. Leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku ya nyaunyo.
We what? It will be a peaceful week.
Iko jikoni,
Hakuna, let me tell you something, Tony.
It will be a
inakorogwa hivi.
Let me just tell you something. It's not a matter of sijui pride comes before a fall ama nini.
Inakorogwa hivi. It is what?
If a team is good, it's good.
What team is good?
Wacha tu nikuwe honest. You've seen Manchester imepiga Arsenal kwao.
Team gani good? Tulidraw na West Ham.
Tulipiga Man City. Unajua hizo timu za huko chini ziukaza.
Tulidraw na West Ham.
At least a point is better.
Iko chini.
Kama Arsenal, if Arsenal is drawing with now a team that's number 20.
Everton ziko chini.
Good.
Kwa nini mbona ikuwe Manchester ikuwe big deal? Trust you me, tunakuja hiyo Everton leo. First half inaisha 2-0. Hiyo ndio nimejua.
Haya.
2-0.
Nasikia kuna J kwenye laini. J kutoka Dandora ama oh, Joe.
D.
Joe, habari ya D?
Salama sana Kalanda, vipi?
Salama sana, uko live kwenye TV47. Hapa ni shughuli ya Everton versus Manchester United in the English Premier League. Niko na Katela na niko na Alan Nzuki pamoja, pia tuko na Radio 47. Unasemaje bro?
Naelewa, ni mbaya.
Ni kubaya leo, tuko na power.
Ni mbaya.
Ni kunoma.
Mimi kama Bruno Fernandes Gunya. Ni mbaya.
Ni kunoma.
Bakuli bana, ni mbaya.
Sisi ni Sifuna. Yes Joe, endelea.
Mimi nangoja kudansi, najua ni 3-1 watafunga.
I hope umekula sapa bro. Sitaki uanguke after mmepigwa.
Nishadema, nangoja tu hapa, nimemuona, nimetulia tu.
Uko wapi, unalewewa wapi hapo brother? Hapo ni kama hebu tuma pin.
Nakutumia bro.
Uko na kina nani hapo watusalimie pia, usio peke yako kule raha peke yako.
Niko na mama.
Hey.
Lakini sasa mama ni wa Arsenal ananibo.
Ate what?
Mama Nambo.
Mama ni wa Arsenal ananibo.
Wewe. Mama ni wa Arsenal.
Mama ni wa Arsenal.
Ai, na wewe ni wa Man U.
Very bad.
Itabidi sasa umtume tu jikoni aanze kupiga githeri ya kesho mchana.
Nishasema. Alafu mimi nakutakia mema. Unasimama kiti wapi?
Nani? Mimi? Nisimame kwa kiti?
Nasema unasimama kiti wapi? Kitambo.
Nimesimama kwa kiti hapa kwa studio tu mzee. Buda watch TV uone nimesimama kwa TV, kwa kiti hapa ama unaona aje? Nisimame kwa kiti?
Nashukuru nimekuona.
Lakini sasa
Nashukuru sana bro.
Nisimame kwa kiti?
Achana.
Asante sana. Joe, prediction yako ni gani kwa game ya Everton Man U?
3-1, 3-1.
3-1 Manchester United. Nani anafungia Man U?
Gunya, Mbeumo, Bruno.
Hiyo kitu napewa hiyo kitu napewa uniwekee pia ni kama hiyo pin nishapata, anakuja.
Gunya, Bruno, Mbeumo. Asante bro.
Asante sana Joe.
unajua Tony wanasema umevaa suti lakini tabia ni za jeans. Una
Sweatpants.
tabia ya suti, anavaa suti.
Napenda sweatpants.
Hebu soma hiyo comment usiogope.
Anavaa suti na tabia ya sweatpants.
Ama labda ni viatu shida.
Hapa. You got it.
TV47 Katela. But umesikia Katela, of course watu wako deep pale wanapiga shughuli, wanategea bibi ni Arsenal, yeye ni Man U. Ushajipata kwa hiyo situation? Manucho ni wa?
Chelsea analianga Deila. Sasa nishazoea, unajua. Nishazoea, lakini ya Joe na mtu wake, unajua sasa bibi ya mtu ni bibi ya mtu, vile Arsenal ni bibi za Manchester United.
Ile inakata Joy akaja pikiwa sapa leo.
Ndio maana ako area, unajua ako area.
Amini usiamini, anatolea hasira hapo leo. Kiboko iko jikoni buda.
Yeah.
Ni mbaya.
No.
Lakini noma.
Hii ni noma.
Ni kubaya, ni kubaya.
Hii ni mbaya.
Remember, of course, we are coming to you live on TV47. Also, we are live on Radio 47 with my colleagues Kakazema together with Feda Rocha on the TV side. And of course, it's radio side rather. It's around 7-8 minutes towards the big game at Hill Dickinson Stadium, Everton hosting Manchester United in a very crucial English Premier League game. Chelsea dropped points.
Aston Villa, Liverpool climb.
Aston Villa dropped points. Liverpool walienda juu. Manchester United mtakuwa na power.
Sisi ndio ule msee. Sitaki hata kusema. Trust me, I am 100% on this. Very sure. I have never been this sure with Manchester United.
Ma, una
Leo nayo Tony, tik leo. Hiyo nayo tunapiga bila mambo mingi. Hiyo nayo
Ni
Ah, mimi niko na tu condition moja.
tunapiga.
Mkipigwa unaacha Manucho. Hivyo tu.
Kwani
Hivyo mbele ya
Manucho, shots
ngoja,
hewani, mbele ya hewani.
fired.
kwani wewe utaka Manucho? Kwa nini muache?
Ah. Uko sure?
No TK, kwa nini muache?
Uko sure?
Yeye anafanya nini na yeye anaingiliaje
Uko sure?
Siku ako na mtu mwingine.
kwa hiyo?
Uko sure?
Yeye anaingilia nini?
Uko sure?
So useme kitu kingine basi. Tutoke hapa tukipigwa, tukiingia area, shughuli yako yote iko kwa bili yangu. Ngori tu hivyo tumalize. But trust you me, tuingie my area uone.
Ukiingia maeneo.
But trust you me, today Manchester inapiga Everton. That's one thing I'm 100% sure.
Haya.
Vile angalia sasa game ya Manchester, build up inaanzia nyuma from the goalkeeper to the defender to the midfielder.
Sure.
Mbeumo lazima atapenya pale.
Kuna plan, kuna tactic.
Kuna plan, unajua there's something. Unajua midfield yetu it's very strong.
Yeah.
Kobbie Casemiro hapo katikati stima. Alafu patia Bruno ako pale. Cunha, Mbeumo. Hakuna hata ulisikia Mbeumo Cunha, Mbeumo Bruno, Mbeumo Bruno, Mbeumo. Sambusa pale viwanjani leo inaye. If you're watching me and if you're listening, trust me, Manchester kichwa. Wekea kila kitu hapo. Manchester head, bila mambo mingi, Manchester head.
Unajua nilikutana na bese yangu.
Kichwa kama hii ya Tony Kwalanda, na vile iko.
I'll take that as a compliment from Katela Macy about kichwa kama ya Kwalanda. I will take that. Manucho, don't take it personal. I'm just taking a compliment from mshikaji wako. This is TV47. I met my one of, unajua sisi watu wa Nduthi. Hapo mtaani nikutana na bese yangu Nduthi anapiganga shughuli ya Nduthi, akaniambia, "Tony, hii game moja tu nimengoja tu, nimengoja ndo nipate pesa." Nikamwambia, "By the way, cash out. Hii game ya," akasema, "Tony, tuwekelee tu man." Nikamwambia, "Cash out, wachane hiyo game, we shika tu bibi na mtoto pale, mkunywe busa yenyu, muwatch game bila kuwekelea nini yote."
Busa.
Tony.
Busa Tony.
No, nimetweng.
Kwani uko area gani?
Nimeongea juu ya nini akodi.
Ama ulikuwa Karumaindo?
So amesema suti ni ya nini na alafu tabia ni za jeans.
Tafadhali usitaki kuja tena set na suti.
Ni Nyaringita hakuniambia anavaa nini leo, producer. But of course remember we are live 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 kabisa. Sijui kama inafaa tu hand kule baadaye, lakini we have just a few minutes for you to pick up a call, 0795045864. Call us in live. Give us your predictions of what you think about Everton versus Manchester United. Mimi first half nakwambia tu ukweli. First half itakuwa draw. Draw ya 1-1, draw ya 2-2 ama draw ya 0-0. Take it to the bank. Man U are not even winning anything in the first half.
Tunapiga first half 2-0. Sawa TK.
Na leo Man U, I can tell you also, watapata yellow card mbili first half.
Unaona hicho kimko nayo mkishikanisha hivi?
Hatuna chuki, we are giving just
No,
Ah.
facts.
the way you guys are talking here, in fact Amanda Sieke hapa.
Kwa nini siri?
Baba hii side, baba hii mnanifinyi, mnanipiga sandwich hapa.
Ah.
Just because of Manchester. Trust me, Manchester leo inapiga. Hii nayo. Kwanza we tunawapigia kwao, hakuna kitu mbaya kama hiyo.
Mi nilikwambia ukweli.
Kwao tunawapiga.
I am not here to do anything but hate watch.
I understand.
Nimwage chuki, nitemee mate, but you know the truth.
Najua, I know hate is your middle name.
You know the truth.
I know that.
I know I'm here to hate, but I'll tell you one thing. If there's a day I'm sure Manchester United will lose, it's when everyone expects Manchester United to win.
Don't lose.
Correct.
Mtagoja sana. Hiyo naye mtagoja.
Eh?
Umesema tu ngoja.
You'll wait.
Kwa hapa.
And Tony, naona pia kwenye socials kuna a lot of feedback.
Yes.
A lot man.
Yuji Micheka anasema wale wa Thika 237 massive Gotea Katela Messi, hata yeye anajua Manchester United ni kichwa, hakuna mbuzi kuruka kamba. Sawa. And then we've got Rogers Garnacho watching live from Chavakali, anagotea mbugi yote kwenye studio. Jacob Mwita anapata live from Nyaroha Kuria. And then kimalizia na Jimmy Wawesh, Manchester to win 2-1.
Yeah.
Sawa? Hata nyinyi mno hatuendi sana by the way. Msiforce ati sijui to lose, hatuwezi lose hii game.
Sawa. Analyst, kama unanipata uko kwenye runinga ya TV47, Katela anapiga nduru hapa, Alan Nzuki anawekelea maji, anawekelea mawe, weka mawe.
Mawe, wacha sana. Utapata mimi ni majembe.
Nataka power. Analyst, kama uko hewani, karibu kwenye TV47. Tunagusia mambo venye mechi itakuwa Everton versus my team Manchester United, watakuwa naza saa 5. Analyst, wewe unaona ubashiri wako vipi hii game?
Kwanza habari yenu.
Salama sana, tuko wazima. Habari yako?
Pia niko sawa, mimi ni analyst, niko Meru.
Analyst, kama uko Meru ni Tony Kwalanda, Katela Messi pamoja na Alan Nzuki. Meru mnasema vipi?
Meru tuko poa. Suti imekubali, watu wa Chelsea upiga suti hivyo.
Tunapigaga suti, tunaweka.
Wewe tunaweka. Hata tumevaa blue.
Asante.
Sasa before hii game ianze, tafutieni Katela kile kiti kidogo tu.
Nimemtafutia, wacha walete, wacha nilete, naweza tembea. Mimi nataka kutembea hapa. Nick, nitembee. Nick, mimi namletea kiti ndogo.
Katela ataanguka hapo.
Nimemletea stool.
Kiti ndogo.
Ndio hii nimemletea, kama una watch. Akalie hii kiti.
Hii ni ya kuwekelea mguu hapa ni
Si mguu ukalie.
Katela akalie kiti ndogo.
Ndio hiyo nimempatia akalie. Haya, aweke hapa katikati, kaa hapa.
Kalia kitu, kalia kitu.
Kaa hapa.
Kaa hapo.
Unaona vile niko flexible. Hii mpaka tunakwenda hapa tunafanya tu kazi.
Katela akalie kiti ndogo sababu ataanguka.
Rudia, rudia tena.
Boom.
Sawa? Hizo ni tatu.
Ba, hizo ni ba.
Bao tatu. Alafu sasa tunawakalia hivi. Na shughuli inaendelea.
Kwalanda.
Unaona utaambia ni Katela.
Katela.
Yes.
Amekupigia squats, hebu muongeleshe.
Katela, mimi nataka ukae hapo sababu ile imani uko nayo eti Manchester United itapiga Everton. Everton wakipiga bao ya kwanza utaanguka ukiwa hapo juu. I'm telling you the truth.
Ushaambiwa, ushaambiwa, ushaambiwa.
Hatuwezi anguka.
Sasa nataka ukae. Sasa ni vile sitaki kuwekelea beti tukiwekelea bao tano tano. Nataka ukae hapo game watch ukiwa hapo.
Si ndio?
Si ndio mama?
Nimepiga hapa tatu, hizo tatu za maanisha ni bao tatu. Mbeumo, Cunha na Bruno.
Lakini Manchester United watapigwa 1-0 ama 2-0 ama 2-0.
Na ikiendaenda sana Amad Diallo.
Lakini nataka niseme Kwalanda.
Niambie ndugu yangu analyst.
Nataka unisikize.
Nakusikiza bro.
Kwa kusema kweli, Chelsea haina coach.
Chelsea haina coach.
Haina coach. Yule ni mtu wa guesswork.
Umesema huyo ni tourist amekuja pale Stamford Bridge.
Yule ni Ten Hag, ana tu kipara ameweka miwani.
We.
Yule ni Ten Hag ako na miwani.
Kila mtu fight fight yake.
We, analyst leo umeniweza, umenipata off guard mzae.
Tuko mbele pamoja.
Asante sana. Salimia wale uko na wao hapo karibu.
Nataka nisalimie mama yuko karibu.
Ehe.
Niko mbali na yeye. Asalimike na mwambie nampenda kikubwa.
Piga hiyo kiss. Mwah! Wewe enda, wewe enda ulale wewe.
Noma. Ni noma.
Asante sana.
Pamoja.
Asante analyst kutoka Meru.
Noma.
We are live. Remember, you can call us in live from now till Manchester United are beaten 3-0. Venye amekalia amepiga masquat zake hapa. Pigeni masimu, pigeni masimu. Game ikiendelea piga.
Tandika.
Game.
Tandika.